Wimbo lizuri tu la kwamba wale ambao hawamjui Allah tunapata watu wa kwenda kuwafikishia ujumbe wa Mungu waliko. Wamasai utakuta ni watu hawajui hata Kiswahili. Lakini ndugu yangu wewe, ikiwa umejifunga kweli na unamjua Mungu, toka nenda kwa Wamasai hao, kaa nao, utampata tu mmoja anayejua Kiswahili, mwambie helo yolo dangai, si ndio? Mwingine atamwambia njoo ndugu yangu, najua unamjua Mungu, unajua dini iliyo ya kweli ni dini ya Kiislamu, ndio ingia. Wamasai hawana shida na dini ya Kiislamu, labda kinachowapa shida tu ni ile vibuyu vinavyokufa wanakula, lakini kama sio hivyo, hana tofauti yoyote na wewe Muislamu unayeenda. Sawa bwana. Kwa hiyo inatakiwa tutoke ndugu zanguni, tuende kwenye maeneo ya ambao Uislamu bado unahitajika kupigiwa dawa na Uislamu unatakiwa watu wasilimu. Hivi leo ukatoka Shinyanga, manake mimi nimetoka juzi Engarenaibo, lakini wanaoenda kwa Sheikh Yusuf Idaru, manake ni kwamba hizi sherehe zimegongana, ya Sheikh Yusuf Idaru tarehe 20, ya kwenu Shinyanga tarehe 20, lakini tukaona kwamba tugawanyike, wengine twende Shinyanga. Mimi namshukuru Allah, kama sio Uislamu nisingejua hata na Shinyanga, manake sijawahi kuja, leo ndio mara ya kwanza kufika Shinyanga, lakini nimefika. Waislamu si mpo? Ndugu wa Muislamu ni nani? Sasa nimewakuta nyie, sio ndugu zangu? Au mtasema leo Masai hatumtaki bwana, manake kaingia jana tu kwenye dini. Mtasema hivyo? Maanake kama mtasema ina maana kwamba kuna Wamasai hata wanaolinda huko, si wapo? Lakini wale pia waelewesheni dini ni nini. Na wengi wanakujaga, wakija huko wanakuja wanasilimu, wamekuwa Waislamu. Hivi si wamekuja wakakuta dini ya kweli. Lakini wanapokuja kule kwetu tena wanapata uoga kidogo, wanakuwa wanajificha kwa ajili ya nini? Ya ile kiburi ile. Lakini leo kwa wale maparianga wameshakula nyama, wako huru, mila imeshawapa nyama zao, sasa hivi ni wazee. Kwa sasa hivi ana haki ya kuamua kuingia mahali popote anapotaka kwa ridhaa yake. Sasa na ninyi msikubali tu kuwauzieni dawa, msikubali tu wawe walinzi wenu, lakini wawe walinzi wenu na wenye kujua, wenye kumjua Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi kama nitapata nafasi, kuna miondo mingi tutafanya, lakini niwakaribisheni kwamba sisi bado tuna mapungufu ya dini tunakotoka. Tunahitaji nguvu zenu za Waislamu. Kwa hiyo mnapokaa Shinyanga, ukikaa wewe una swali kila siku, lakini mfikirie ambaye hajaingia kwenye dini, yeye atakuwaje? Na sisi kama tumepewa kazi hiyo kama Waislamu kufundisha.